Lazima unavyopata lazima upate vikwazo kidogo, na vikwazo vinakukumbusha namna gani ujiimarishe kuweza kupambana uweze kufanya vema. Tumeangukia kwa mara ya pili play-off. Msimu uliopita tuliweza kufanikiwa kusalia, na msimu huu kama unavyoona tumeanza vema. Ushindi ambao tumeupata leo goli 3-1 hakika umewapa faraja kubwa wadau wa soka nchini. Mtibwa moja ya timu ambayo ina mashabiki wengi nchini, na niseme ndicho chuo cha Tanzania cha kutengeneza vijana. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakituombea tufanye vema tuweze kurejea kwenye ligi, na nimefurahi kuona Mwalimu Salum Mayanga pamoja na wachezaji wake wameweza kujipanga vema. Si mchezo mwepesi kupata ushindi wa goli 3-1 katika dimba hili. Hapa ni sehemu ya machinjio, ukija hapa lazima utoke unalia. Kwa hiyo ushindi wa magoli 3 kwetu ni faraja kubwa, na hii imetuonyesha kwamba tunakwenda kufanya kazi nyepesi kule kwenye mashamba ya miwa Mtibwa Sukari kuhakikisha tunapanda. Matokeo haya tayari sisi tuna tiketi mkononi kule, na mimi na sisi tunakwenda kuongeza nguvu tuweze kupata ushindi dhidi ya Prison. Tumebaini mambo mengi sana kwa miaka 4, kwa nini tumeshindwa kufanya vema. Mtibwa moja ya timu ambayo ilikuwa ikishika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne kwa miaka mingi sana, lakini miaka 4 tumepotea. Lakini yote kwa yote naamini tutakaa chini baada ya mtikisiko wa miaka 4, tutakaa chini tuone, na hasa hii kitu ambacho kimetufanya tuingie kwenye playoff ya pili mfululizo. Hii imetuumiza sana na imeumiza sana wadau wa soka nchini. Kwa niseme tu tutakaa chini. Ushindi huu umetupa faraja kuweza kuona namna gani tunajipanga kwa mchezo mwingine, na endapo tutafanikiwa tutakaa chini tuweze kuona, tuchunguze moja baada ya jingine ili timu iweze kurejesha makali kwenye soka au ligi kuu ya NBC nchini.